Tukamwambie Bwana, mguso wako una nguvu za ajabu. Haijalishi ni mangapi tunamkosea Mungu, sisi ni wanadamu, hatujakamilika mbele za Mungu. Kila itwapo leo tunamkosea Mungu, lakini siku ya leo tukamtambua kwamba Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu anatuhurumia, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu ni wa msamaha, anatuhurumia kila itwapo leo, anatusamehe kwa namna pekee. Tumpe nini Mungu leo? Tukamwambie Bwana, mguso wako una nguvu za ajabu. Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mguso wako una nguvu za ajabu. Mguso wako una nguvu za ajabu. Moyo wangu una haja na wewe. Mguso wako una nguvu za ajabu. Mguso wako una nguvu za ajabu. Mguso wako una nguvu za ajabu. Moyo wangu una haja na wewe. Mguso wako una nguvu za ajabu. Tumwambie Bwana, mguso wako. Haleluya.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Yes. Mguso wako.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Yes. Moyo wangu,
Moyo wangu una haja na wewe. Mguso wako una nguvu za ajabu.
Oh, mguso wako.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Mguso wako Bwana una nguvu za ajabu. Mguso wako Bwana. Haleluya.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Mguso wako Yesu una nguvu za ajabu. Moyo wangu,
Moyo
haja na wewe.
una haja na wewe.
Mguso wako.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Haleluya. Mguso wako una nguvu za ajabu.
Mguso wako Bwana
Mguso wako una nguvu za ajabu.
kutuponya. Mguso wako Yawe.
Moyo wangu una haja na wewe.
Wako
Mguso wako una nguvu za ajabu. Mguso wako Bwana.
Mguso wako una nguvu za ajabu.
Mguso wako
Kuinua Jehova, jiachilie mbele za Mungu wakati kama huu. Roho Mungu yuko mahali hapa, anatembea katikati yetu. Raba shaka tarintorobo riko ribo ribo sheketeria kataraba. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, uso wako Jehova mwema. Ribo sheketeria baba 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 raba rabo robo. Jiachilie, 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 Roho Bwana kuguse. Riko shekeria baba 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 riamba shekekeriko riko riantarabo shekeriantaka shakara baba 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 shekete riko baba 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 baba. Shekere baba baba. Riko shekekeri toko shekeri ataka baba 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 baba. Riko ya baba baba shekete riko shekeri atorobo riko ya bo shekekerebo riaka shekekeri antakarabo ribo shekekeri tokorobo riko shekekeri baba baba riebe sheketeria katari toko shekekeri koko choko kobobo robo shentere bokoria indorobo shekete indorobo kata riko shekekerito riko shekeria karaba. Tunakuinua Jehova, tunalibariki jina lako Mungu mwema. Riko shantarabaka, mioyo yetu ina haja na wewe, mioyo yetu ina haja na wewe Bwana, mioyo yetu ina haja na wewe Jehova. Riko shekeria baba shantakaria ribo shentekete shekeria bo rindorobo shekeria baba bashakatana kababa. Tunakuinua Mfalme, tunalibariki jina lako Jehova. Gusa kila moja moja, gusa mama yule Bwana, gusa na baba yule Mfalme, gusa na kijana yule Bwana, tembea katikati yetu Jehova. Gusa, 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 gusa Bwana. Riko shekeria karia baba, maana naja na wewe, maana naja na wewe Bwana, tunaja na wewe. Gusa, gusa Bwana, gusa, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa Jehova, gusa, gusa, gusa. Rabashakata rindorobo shekeria riko shandarababa riko shakata rindorobosha rindorobo. Oh, asante Yesu. Raboshekete. Baba, tunakuinua, tunalibariki jina lako. Sante Roho Mtakatifu, maana uko katikati yetu, uwepo wako uko katikati yetu. Tunalibariki jina lako Jehova, katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho wa kweli. Shalom mwana wa Mungu, shalom mwana wa Mungu. Hebu mshike jirani yako, mshike jirani yako mkono, mwambie wewe, wewe ni mtu wa thamani, ni mtu wa thamani, na Yesu anakupenda, na Yesu anakupenda. Mshangilie Bwana sasa. Amen, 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 amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Pige Bwana makofi, pige Bwana makofi. Haleluya, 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 haleluya. Nasikia uwepo wa Bwana huko katikati yetu. Amen. Basi tunaendelea na neno la Mungu. Naomba tusome Biblia katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Naomba Maklina unisomee Samueli wa kwanza sura 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Ukipata usome mtumishi wa Mungu.
Samueli sura ya 30 mstari wa kwanza.
Hadi
Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 10 nasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Mstari wa pili. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu waliokuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Yes.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amen.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Acha tu hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea. Kama unaandika, andika kichwa cha somo au kichwa cha ujumbe. Sikiliza na ufuate kile Mungu anataka ufanye. Sikiliza na ufuate kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza na ufuate kile Mungu anataka ya.
Ufanye.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujumbe wangu. Ukisoma vizuri Biblia inasema Daudi na watu wake walikuwa hawapo Ziklag. Daudi walipiga ngome sehemu ya Ziklag na wakaondoka mahali pale, wakaenda sehemu. Sasa wakati wanaondoka wameenda huko, maadui wa Amaleki wamekuja Ziklag, wakapiga ule mji wa Ziklag. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakawateka watu, sio kuteka watu, lakini wakachoma moto mle mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, hawakuwaua wale watu, bali waliwateka wakaenda nao. Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amen.
Sasa Daudi wakati wanarudi na watu wake wametoka vitani, wanakuja wanakuta familia zao zimechukuliwa. Bwana asifiwe wana wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wakalia. Wanalia kwa sababu gani? Wanaona familia zao zimechukuliwa.
Niwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakalia, na sio kulia tu, wakasema Daudi apigwe kwa mawe kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha familia zetu imechukuliwa kwa kwenda huko utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi akajitia nguvu kwa Bwana, akamwambia Mungu niwafuate. Ndio ujumbe wangu unasema, sikiliza na ufuate kile Mungu anachokuambia ufanye. Haijalishi watu wamesema nini juu yako, haijalishi watu wamekutenga kiasi gani, haijalishi ulikuwa na kikundi lakini wao wanaona wewe ndio chanzo, lakini wewe sikiliza lile Mungu anachokuambia ufanye.
Amen. Yeah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Watu wote wametoka vitani na Daudi, wanatoka vitani wanasema Daudi apigwe kwa mawe kwa sababu familia zetu zimechukuliwa. Daudi anasema hapana, bado ninaye Jehova ambaye anaweza kaleta majawabu kwetu. Nami nasema yuko Jehova ambaye anaweza kaleta majawabu katika maisha yako.
Yes.
Sijui unanielewa. Nasema yuko Jehova Mungu wa kweli ambaye anaweza kuvusha mahali ambapo unaona hapa pavukiki, lakini Jehova anaweza.
Yes. Amen.
Biblia Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Sikiliza, watu walikuwa wanaona mahali pale ya kwamba haiwezekani, si ndio? Kwa sababu walivyokuja familia zimechukuliwa, miji imechomwa moto. Sasa wanasema Daudi upigwe wewe, maana wewe ndio chanzo. Nilikuwa na binti yangu mzuri, nilikuwa na mke wangu mzuri, sasa hivi simuoni. Lakini Daudi anamwambia bado iko jawabu, bado yupo Mungu wetu anaishi, bado Jehova yuko anaweza karejesha. Hata kama umechukuliwa utumwani, lakini Jehova anaweza kawarejesha tena. Akajitia nguvu kwa Bwana, akasema Bwana ni wafuate. Nami nashukuru Jehova. Jehova akasema wafuate.
Amen.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Sijui unaelewa ninachosema wewe, sijui unaelewa ninachosema wewe, ya kwamba Jehova atakuvusha mahali hapo ambapo unaona pagumu, hapo Bwana atakuletea njia. Hapo ambapo watu wanaona ya kwamba huwezi kufanikiwa, hapo hapo Bwana atakufanikisha. Maana yeye ni Mungu yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
Kokote anapoingia hakuna anayeweza kumzuia asifanye.
Yes.
Hata kama Waamaleki wamechukua watu, lakini bado atarejesha watu. Maana hata kama walikudharau ya kwamba utafanikiwa, kwa sababu una Jehova, bado Bwana analeta mafanikio katika maisha yako. Halo, halo, halo. Wewe sikiliza na kufuata kile Bwana anachotaka uyafanye.
Yeah.
Usiangalie watu wamesema nini.
Yes.
Halo.
Amen.
Inawezekana watu walishapanga na mkakati wa kumwangamiza Daudi, si ndio? Kama wengine wanafanya, unajua kuna wengine katika ukoo wametengwa, hawana sauti ya kusema, lakini nakuambia weka vizuri na Bwana.
Amen.
Kama Bwana amekuweka mahali hapa Shalom, na unajua kwamba Mungu amekuweka hapa mahali hapa Shalom, hakika Bwana atakutokezea siku moja. Nuru yako itakujia kama mchana na utaangaza, haijalishi wamesema nini. Halo, halo. Sijui unaelewa, sijui unasikia, sijui unasikia.
Amen.
Wakati nasoma chuo, Mungu amenikumbusha hii kitu. Wakati nasoma chuo, mimi nilikuwa nasoma kwa imani. Wakati nasoma chuo, siku moja, kwa sababu mimi nilikuwa nafanyaga, nikirudi likizo naandika mambo yangu alafu naomba, kwa sababu nilikuwa sina Mungu ndiye alikuwa sponsor wangu. Nilikuwa naishi kwa imani. Mungu alinipa andiko hili. Na nakumbuka leo sasa, leo hii. Sasa wakati chuo imeshafunguliwa, sawa? Watu wakanipigia simu, Edwin, watu wanafanya registration bado uko wapi? Nasema jamani mimi sina ada. Unajua sisi mpaka Mungu yani Edwin uko wapi? Sasa sina ada. Mungu wakati nalala Mungu akaniambia soma andiko hili, alafu kesho nenda chuo.
Amen.
Nikasoma. Kwa sababu Daudi anasema niende nisiende, Mungu niende sio nisiende chuo. Mungu akasema nenda chuo nitakutokezea kule.
Amen.
Halo.
Amen.
Mungu wetu si kiziwi.
Yes.
Mungu wetu hasemi uongo. Akisema kweli anasema anafanya. Ninakwambia Mungu anafanya.
Yes.
Halo.
Hello.
Nilivyoenda chuo, Mungu aliinulia watu. Naenda tu mtu ananiambia, Edwin mimi sina hela, lakini chukua kadi yangu hii. Katoa hela yote ukalipe ada.
Amen.
Ananipa namba ya siri. Halo. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza. Yeye ni Mungu mweza wa yote.
Amen.
Ndio maana unajua sikia na ufuate kile Mungu anachotaka ufanye nini? Uyafanye.
Fanye.
Hiyo tu. Usiangalie na watu. Wanaweza kufikiria mahali wakakudharau, wakaona ufai hapo weza, lakini nakwambia maadamu huko ndani anayekuwezesha utaweza tu. Nasema utaweza. Nasema utavuka. Nasema utavuka. Nasema utaweza. Maana aliye ndani yako ni mkuu na uweza yote. Halo. Nauliza swali. Baada ya Daudi kwenda kwa Amaleki, aliwapata wakuwapata?
Aliwapata.
Aliwarudisha wakuwarudisha?
Aliwarudisha.
Na huyu ndio Jehova Mungu wa kweli.
Yes.
Akisema lazima atimize.
Amen.
Asemi uongo.
Ah.
Halo.
Amen.
Ndio maana ukisoma vizuri, naomba tusome vizuri Biblia tena hapo. Naomba tusome.
Katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura 5 mstari wa 19.
Samueli wa pili sura ya 5 Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Nayo inasema, basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Daudi alikuwa afanye kitu kwa pupa, anauliza Mungu nifanye. Baada ya Mungu kumpa go ahead, anapata ushindi. Ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile Mitume sura 13 mstari wa 36, Matendo 13:36 inasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake akalala. Halo. Maana alikuwa makini kusikiliza nini Mungu anataka na anafanya nini. Halo. Bwana asifiwe. Ukienda na Mungu utashinda. Haijalishi kuna kitu gani, kwa sababu Mungu atakutangulia, sawa? Ile ukienda kwa akili zako na fahamu zako unaweza ukaenda sehemu usishinde, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu unasema sikiliza na ufuate kile Mungu anataka ufanye nini? Uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tusome kitabu kile cha Kutoka sura ya 3. Taunganisha Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 10 hadi 3:10 hadi 13.
Kutoka 3:10 hadi 13. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Amen. Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri Biblia, wakati Mungu alipomtokea Musa wakati anachunga kundi la Yethro mkwewe, Bwana Yesu asifiwe sana, akaona kijiti kinawaka lakini kijiti kifanya nini? Akiteketea, si ndio? Musa akasema nitageuka nione maono haya, kwa maana kijiti kinawaka lakini kijiti kifanya nini? Akiteketea, si ndio? Alipogeuka ndipo Mungu akasema naye, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilikuwa sio hapo. Sasa ukisonga mbele, Mungu akamwambia Musa, nataka uende utoe watu kule Misri. Sasa kumbuka Mungu anaongea na Musa wakati anamwambia aende kwa nani? Kwa Farao, si ndio? Lakini Musa alimkimbia huyo Farao, sawa? Na ndio maana Musa anamwambia mimi ni nani niende kwa Farao, kwa sababu Farao nishamkimbia. Umeona eh? Mungu anamwambia bila shaka tutakuwa pamoja, sawa? Kwa maana nyingine Musa alikuwa anataka assurance, alikuwa anataka kuwa na uhakika kweli ataenda peke yake au ataenda na Mungu, sawa? Kwa sababu peke yake alishamkimbia nani? Sasa ndio maana anasema mimi ni nani hata niende kule? Mungu anamwambia hautaenda peke yako, tutaenda pamoja, sawa?
wote
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Musa akajua haendi peke yake, anaenda na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio maana anasema sikiliza na ufuate kile Mungu anachotaka ufanye, sawa? Haijalishi Farao amesema nini. Kwa sababu Farao alipomuona Musa alimdharau Musa, si ndio? Bwana ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana, wana Mungu. Hakujua kwamba Jehova anaweza. Na kama wengine wanavyokudharau, wanaona kwamba wewe si kitu, lakini wewe una kitu ndani yako. Halo. Walimwambia Farao, walimwambia Musa, kwani Bwana ni nani? Sasa ukisoma Kutoka 14, mama alisoma juzi, ukisoma ile Kutoka 14, wakati wana wa Israeli wameshatoka Misri, sasa wanaenda Kanaani. Kutoka 14 kuanzia ile mstari wa, naomba 15, naomba usome Kutoka 14.
Kutoka 14 mstari wa
15 hadi 18.
Bwana akamwambia Musa, Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami natazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen.
Nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana tu hapo. Haleluya wana wa Mungu. Ukisoma vizuri Biblia inasema sasa wana wa Israeli wameshatoka kule wapi? Misri wanaenda, si ndio? Mbele kuna bahari, nyuma wa Misri wanawafuata, sawa? Hapo pembeni kuna nini? Kuna milima, si ndio? Sasa watu walipoona wakaanza kulia. Ndio maana ukisoma hiyo Kutoka 15, Mungu anamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Watu wanalia na Musa naye anafanya nini? Uelewe vizuri. Watu wanaanza kulia, tunakufa. Wamesahau ya kwamba Mungu aliwatoa kule kwa mkono ulio hodari. Mungu akamwambia, nyie msilie, endeleeni mbele. Na mnasema usilie, wewe endelea mbele na Bwana.
Amen.
Nasema tena usilie, wewe endelea mbele na Bwana. Wakikudharau wewe waache wakudharau, lakini wewe endelea na Bwana. Wakiona kwamba wewe hufai, wewe wakuone hivyo, lakini wewe endelea na Bwana. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema leo utaona jinsi atakavyofanya. Maana nitajitolea utukufu. Haleluya. Nami nasema ipo siku Mungu atakuinua, itakuwa ni utukufu.
Yes.
Halo. Mungu atakutoa mahali hapo, itakuwa ni utukufu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwa mkono hodari Mungu alifanya, na Mungu anafanya, na hata leo anafanya, na hata kesho atafanya. Ndio maana Biblia inasema ni yeye jana, leo, hata milele. Maana yeye anafanya kila kitu, kila siku anafanya, na hakuna mipaka inayoweza kuzuia. Kama bahari aligawa. Halo. Halo. Kama jangwani alitoa maji, kitu gani ambacho unaona Mungu hawezi kufanya katika maisha yako? Kama alifufua kina Lazaro, si ndio?
Yes.
Aliponya wenye ukoma, si ndio?
Ndio.
Oh, aliinua watu ambao walikuwa hawafai na kawainua juu kina Daudi, si ndio?
Yes.
Wewe kitu gani ambacho unaona Mungu hawezi kufanya katika maisha yako? Anaweza kufanya.
Amen.
Anaweza kufanya. Wakati mwingine ni muda tu, mwambie jirani yako ni muda tu.
Ni muda tu.
Mwambie ni muda tu. Mwambie ni muda tu. Ipo siku, mwambie. Ipo siku yangu. Ipo siku yangu ambaye Bwana atanitokezea. Nami nasema kwa jina la Yesu, Bwana kutokezee. Amen. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Time tu ya muda. Ni muda tu. Wewe hakikisha tunakaa vizuri na Bwana.
Yes.
Haleluya, ni muda tu. Wakati ukifika Bwana atafanya kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ilipofika Mungu alitoa wana wa Israeli kule wapi? Misri, si ndio?
Ndio.
Utumwani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hey, ni muda tu. Bwana atafanya kwa ajili yako.
Amen.
Sasa ukisoma vizuri kitabu kile cha Yoshua, ukisoma kitabu kile cha Yoshua, soma kitabu cha Yoshua 6:1 mpaka 6. Naomba usome. Naomba usome Maklina, Yoshua
Yoshua 1
6:6. Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 6.
Yoshua 6 mstari wa kwanza inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko mkononi mwako Na mfalme wake na mashujaa wake.
Mm.
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Fanya hivi siku 6.
Mm.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku.
Mm. Mm. Mm.
Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
Mm.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Mm.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
Mm. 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 Amen. Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Ninachotaka kusema hapa, sikiliza na ufuate kile Mungu anachotaka ufanye, sawa? Usitumie akili zako kama Mungu alisema vile mwaka jana. Mungu anaweza akasema leo hivi, kesho akamwambia ufanye hivi, sawa? Na ndio maana ukitaka kujua Mungu alikuwa anampa wana wa Israeli mbinu mbalimbali ya kushinda vita, sawa? Kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anawaambia nendeni mkawakabili, si ndio? Halo?
Amen.
Na hapa sasa Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani Yeriko walivyosikia Mungu alivyopigania wana wa Israeli kule, sawa? Wakafunga ule mji ili wasipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia, nendeni mkapigane nao. Akasema nyinyi zungukeni tu. Maana ni hii, kuna kitu Mungu anaweza kukuambia wewe usidharau hicho kitu, sawa? Sikilia na kulifanya hilo. Halo? Juzi nilikuwa nasikia shida moja, mchungaji mmoja alikuwa na nimejifunza kitu kwake. Walienda kufanya semina, tena alikuwa walienda kufanya semina sehemu na mke wake. Mchungaji anasema, wakati wameenda kufanya semina, wakafanya semina vizuri. Wakamaliza semina, wakapewa bahasha. Tena akasema wakapewa 400,000. Wakaenda nao nyumbani na ticket wakapelekwa kwao, wakarudi kwao. Kesho yake wamekaa sasa asubuhi, wameshalala kwao sasa kwao. Asubuhi akaja mtu, mama mjane, akasema gongongo. Alafu sio mshirika wake, mtu mwingine kabisa, sio mshirika wake. Akasema mchungaji, na shida. Una shida gani? Mwanangu amefukuzwa shule, inatakiwa 400,000. Zile zile 400,000, 400,000 natakiwa. Mama na mchungaji wapo sasa, kwa sababu tunajenga kanisa. Mama mchungaji alivyosikia akasema, si hatuna kitu chochote. Alikuwa anasema yule mchungaji, mama akasema, mama sisi hatuna kitu. Lakini mchungaji akasema nikasikia ndani yangu. Akasema nikasikia ndani yangu, akasema hapana, chukua hela mpe huyo mama. Akasema mama usahau, sio na wasi, tunacho hichi hapa, chukua uende. Anasema nilivyotoa hiyo hela ilikuwa ni ugomvi sana kwangu. Lakini anasema hivi, ikafika kama masaa matatu, Mungu akaminua mtu akaleta fungu la 10 zaidi ya ile.
Amen.
Unaona jinsi alivyo Mungu eh? Sikiliza na ufuate kile Mungu anachotaka, sawa?
Amen.
Unaweza ukaona hicho ulicho nacho uking'ang'ania, kumbe hicho ulicho nacho Mungu anakuambia ukifungua milango tu ndo kuna baraka inakuja zaidi.
Amen.
Alo wana wa Mungu eh? Alikuwa anatoa shuhuda huyo mchungaji. Nikasema lakini nijaribu wakati mwingine kama ndicho hicho. Natakiwa imani eh? Sasa muulize jirani yako, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Muulize jirani yako. Jawabu analo yeye mwenyewe. Haleluya wana wa Mungu. Lakini ujumbe wangu unasema sikiliza na ufuate kile Mungu anachofanya nini? Anachotaka uyafanye. Halo wana wa Mungu, tunaelewana eh? Kwa hiyo mchungaji yule alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana wana wa Mungu. Sasa naomba tusome kitabu kile cha Luka 5:4 hadi 6. Uone kitu watu Yesu anamwambia nani Petro. Naomba usome Maklina Luka 5:4 hadi 6.
Luka 5:4 hadi 6 inasema, hata alipokwisha kunena Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Mm. Mm.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Hebu sikiliza, Yesu anaongea hapa hapo, usisikiliza. Yesu alikuwa anaongea, akaongea kwamba Simon, chukueni nyavu zenu mvueni, mwende kwa nini mkazishushe kule. Alafu Simon anasema tumefanya kazi usiku Yeye alikuwa anaenda experience ya kwake.
kucha.
Kuna watu wengine hawataki kuachilia kile ambacho Mungu anataka aachilie katika maisha yao. Wanataka kuwa na experience ya kwao, kwamba nilifanya hivi kwa haiwezekani, lakini nakwambia yale ambayo Mungu anasema inawezekana.
Amen.
Hebu endelea.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao.
Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, utasoma. Unaona? Aliporuhusu ya kwamba basi sasa ngoja niende, uje nenda kwa shingo pande. Sasa kwa neno lako mimi nitafanya. Uje mtu akisema kwa neno lako nitafanya, maana yake yeye asema ngoja tu nifanye kwa sababu amesema, si ndio? Maana yake sasa kwa neno lako nitafanya. Halo? Lakini nakwambia kwa neno la Yesu wewe lifanye.
Amen.
Ndio maana Yesu alimwambia mama yake Yesu alimwambia wakati wako kwenye harusi ya Kana, akamwambia lolote atakalowaambia nini fanyeni.
Fanyeni.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna leo neno ambalo Yesu atakalokuambia isirudi ni matokeo mazuri.
Yes.
Halo. Ndio maana Petro aliposema nitaenda, alipochukua hatua ya kwenda walikuja na samaki tele. Na huyo ndio Jehova. Anaweza kuambia kitu katika mazingira magumu, wewe fanya.
Yes.
Sikiliza na kufuata.
Amen.
Rafiki yako anaweza kukuambia lakini sitimie, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasema lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai akisema amesema. Yeye ni mwamba aliye hai. Yeye ni mfalme wa wafalme. Hata bahari na mtii.
Yes.
Sembuse wewe uliye mdogo hivi, anafanya.
Yes.
Halo?
Amen.
Sikiliza. Halo?
Amen.
Muda unaenda. Nataka tuendelee. Kama unaandika andika hivi vitu vitakavyokusaidia ili kusikiliza na kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Vitu vitakavyokusaidia ni hii. Ya kwanza, jua ya kuwa aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ya kwanza, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sasa tusome vizuri Biblia katika kitabu hiki cha nani, ndio amesoma, ameandika vizuri sana. Naomba usome kitabu cha waraka wa Yohana sura 4 mstari wa 4 hadi 6. Naomba usome waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 4 hadi 6. Some mtumishi wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, fuata unaweza kusoma.
Sura ya
Sura 4 mstari wa 4 hadi 6. Waraka wa kwanza wa Yohana. Hamna. Naomba
aliyepata
Ninyi watoto wadogo, si hapo? Ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu. Soma. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda kwa sababu ya yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika.
yenu
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashinda kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika.
dunia.
Yaani ukishajua kwamba aliye ndani yangu ndio aliyenielekeza ni mkuu, kwa hiyo hata katika ile aliyonielekeza lazima itatimia, sawa? Hatushindi kwa sababu tuna experience ya elimu, sawa? Kwa sababu nimeona wenye elimu wao wengine wamefeli. Sio kwamba usisome, kusoma ni nzuri, sawa? Lakini usitegemee, ndio maana usitegemee elimu kuliko Mungu. Mungu ndiye awe nafasi ya kwanza katika maisha yako, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, naomba usome sasa nani au hujaipata tena?
Biblia yangu haina.
Biblia yako haiko eh? Angoja tusome.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika nini? Dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno, afu mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua kwamba aliye ndani yangu ndiye aliyeniagiza haya na ni mkuu kuliko aliye katika dunia, hautayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama vitu vime, ndio maana mitume walikuwa wako tayari atakufa kwa sababu walimjua aliye ndani yao ni mkuu. Wakati mwingine Paulo anasema, Petro anamwambia, yani nyinyi siwezi kuwatii kuliko kumtii Mungu. Nitamtii Mungu hata kama kufa niko kufa, tayari kufa, lakini mtii Yesu kuliko nyinyi. Haleluya. Kwa hiyo ukijua hiyo na aliyekuelekeza ni mkuu, hautayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akikuagiza utafanya, hata kama unaona mazingira magumu utayafanya. Lakini la pili, usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu, maana pasipo yeye huwezi kufanya lolote. Usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu, maana pasipo yeye hatuwezi kufanya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kupata mashauri mengi, watu wanakushauri hivi, ungefanya hivi, ungeenda vile, ungefanya hivi, lakini ukiangalia hivyo vingine haviko katika Mungu. Usikubali kitu chochote kikutenge na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa sababu kitu cha kutenga na Mungu huwezi kupata ushindi katika maisha yako. Anayekushindia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema hivi, kitu gani kitakacho kutenga na upendo wa Mungu Baba? Ni dhiki, ni njaa, ni shida, ni upanga. Yaani vitu vyote anasema niko tayari kitu chochote kisitenge na upendo wa nani? Wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Paulo alijua anapokuwa na Mungu na nashinda. Ndio maana anasema nayaweza yote katika yeye atiaye. Anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza yote katika yeye atiaye nguvu. Maana kama kitu kikutenganisha naye huwezi kumshinda shetani. Lakini unapokuwa ndani ya Yesu, shetani utamshinda. Haleluya. Kwa mabinti, vijana, wa mama, usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu katika maisha yako. Hata kama umesema nini, wengine ni familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka nilikuwa nataka kutengwa na familia. Na kweli ningekuwa regerege ningetengwa kabisa. Maana nishatengwa. Kwa sababu walisema nimeenda kwa dini ya kulialia. Dini ya kulialia. Alafu sasa kipindi kile wakati nimeokoka, kanisa letu tulikuwa hatuna keyboard. Tulikuwa tunapiga ngoma zile. Kutoka kanisa bado changa kule Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa Wajaluo sisi jua ngoma tunapiga kwenye msiba. Kwa hiyo ilikuwa nawachanganya, alafu ngoma zile tunapiga pale. Si ngoma tunapiga kwenye msiba ndio tunapiga kala ngoma. Sema sasa huyu alivyoenda kuna ameenda kuchanganyikiwa zaidi. Lakini hawakujua kwamba niko ndani ya Jehova. Na mpaka sasa hivi naendelea mbele na Jehova. Alo, usikubali. Wakaniambia kama mna tutakusomesha. Lakini bwana nimesoma kwa sababu ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Nimeshaona wengine wanatengwa kabisa na familia zao kwa sababu wameokoka. Nimeona wengine wanafanywa vitu vingine kwa sababu wameokoka. Lakini kisikufanye umwache Kristo. Ng'ang'ana na Kristo. Haleluya. Na mimi nasema ng'ang'ana na Kristo. Waliokuwa na kudharau, ipo siku wataomba ushauri kwako. Na ipo siku utakuwa msaada kwao. Haleluya, wana wa Mungu. Alafu kitu kingine,
Kubali kuchukua hatua katika yale ambayo Mungu anakuambia. Kubali kuchukua hatua katika kila kitu ambacho Mungu anakuambia. Kubali kuchukua hatua. Kubali kuchukua hatua. Wengine Mungu anaongea nao vitu vingi, anasema nao, lakini amekaa tu. Mwingine Mungu anamwambia, ningejua, yani ishatokea. Niombe, niombe, niamke niombe, ikishatokea nasema, lakini niliambiwa niombe, si ndio? Ushawahi kitu kama hicho? Kuna kipindi fulani nilikuwa naenda Dar es Salaam. Sasa siku hiyo nikasikia niombe, nikaomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kumbe bwana kulikuwa na ajali kweli. Mimi kwa sijui bwana Mungu anajuaga eh. Sasa nikaomba usiku, nikaonyesha kuna kitu kilikuwa nakuja, nikalipiga ile kitu kabasi. Lakini Mungu ananiambia ingia kwenye maombi, omba. Nikaomba, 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 sikulala. Basi asubuhi nikakata ticket naenda Dar. Tena kumbe ilikuwa ni gari ya Tawakali. Uzuri ile gari nilipata kiti ya peke yangu, sawa? Sasa nikaomba, yani kwa kwenye gari naomba. Nakataa, nakataa, kumbe bwana kulikuwa na ajali. Bwana atusaidie. Tumeenda tumefika pale Segera. Naenda karibu na kwa Kabuku kule sasa. Kumbe kuna magari mawili walikuwa wanakuja. Ilibidi gari yetu kosa ilikuwa inakuja na gari mwingine inafuata, alafu sisi tunataka ku overtake. Ilikuwa na ajali mbaya, ilibidi ile gari yetu ikaenda mpaka kule sasa, ikatoka nje ya barabara kabisa ikaenda huko. Lakini naona kumbe Mungu alikuwa anaona eh? Wakati mwingine Mungu anaweza kuambia kitu, chukua hatua katika haya ambayo Mungu anakuambia ufanye, sawa? Watu wengi wamekosa vitu au wamepoteza vitu, wanakuja kujua au kujuta baadaye kwamba ningejua. Ishatokea sasa. Na utadaiwa wakati mwingine na Mungu. Biblia inasema Mungu hatafanya neno pasipo kufunulia watumishi wake, si ndio? Kwa Mungu anakufunulia wakati mwingine uchukue hatua kwa ajili ya kufanya. Aidha kwa kanisa, kwenye familia zako, inawezekana hapo ulipo ni kwa sababu ya hatua ambayo uchukui wakati mwingine. Mungu ameshaachilia vitu katika ulimwengu wa kiroho. Lakini anasema yuko wapi huyu? Kwa hiyo unazunguka mle mle. Halo wana wa Mungu. Halo, unaeleweka? Kubali kufanya nini? Mungu anaposema na wewe kubali kuchukua hatua. Usikubali kupuuza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipuuza Mungu ananyamaza. Unajua Mungu alisemaje? Anasema hivi, nimeweka njia mbili mbele yako, si ndio? Uzima na nini? Kwani Mungu anakulazimisha uende kwenye mauti au kwenye uzima? Chaguo ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo Mungu anapokupa ujumbe, yeye ameshakwambia, amemaliza kazi yake. Si unaelewa? Biblia inavyosema jamani, nimeweka njia hizi mbele nani? Mungu alazimishi mtu. Ukiona Mungu amelazimisha mtu, unajua pengine Mungu alikuwa na mission kubwa kama kina Yona. Ilikuwa, lakini wakati mwingine Mungu anakuacha tu wakati mwingine. Na watu wengi wanapotea hivyo. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Ili akuweze kukati. Kwa Mungu hakuna ujuaji. Halo? Wewe unaweza usione njia hapa, lakini Mungu anakwambia hapa kuna njia. Kwa hiyo ng'ang'ana, hapa kuna njia. Wewe kinachotakiwa kujua kwamba hapa Mungu amesema, sawa? Halo? Nahisi nadhani hata wachungaji wetu walipoanza kazi hawakuanza kama hivi. Inawezekana wengine walivyoona waliona kama wanapoteza muda, si ndio? Lakini kumbe katika ulimwengu roho walikuwa wanaona yupo Edwin, yupo mchungaji Tiba ambao atawachunga mahali hapa.
Yes.
Na yuko na wewe.
Amen.
Lakini wengine waoni. Unaweza kufika mahali Mungu anaongea na wewe watu waoni, lakini wewe unaona. Wewe ng'ang'ana na hiyo ya Mungu ambayo anataka aseme na wewe. Halo? Kwa hiyo chukua hatua. Chukua nini? Naomba tusimame juu. Sikiliza na ufuate kile Mungu anataka ufanye. Ee Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu
O mfalme
Tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Oh, Jehova Shama, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Baba, tunakuabudu.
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 Oh, tunakuabudu.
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 Baba, tunakuabudu.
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 Oh, tunanyenyekea.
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 Baba, tunanyenyekea.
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 Oh, wewe peke yako.
Wewe peke
Wewe peke yako.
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 Oh, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Eh, tunakuabudu. Iko shekeria kororobo sekete abudu. Oh, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Oh, tunakuabudu.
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 Bwana, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Oh, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Hebu jiachilie mbele za Mungu, omba Mungu kwa neno ulilosikia. Baba, katika jina, achilia neema la Bwana. Riko shekeria baba baba shekeke riko shekeria baba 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 baba. Riko ria ba shekeke riko shekeria kata, jiachilie. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Riko shekeke riko ria baba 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 baba. Riko ria ba shekeke riko ria baba baba baba. Riko shekeke riko ria baba baba, achilia, jiachilie, jiachilie. Nguvu za mwanga, nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa, zinakutembelea hapo ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango ya ibilisi tunakataa. Ribo sheketeria karaba. Waliofungwa na maroho